Ningependa kwa mara nyingine kutoa shukrani kwa kanisa la Tanzania Assembly of God pamoja na dini na madhehebu yote nchini kwa kuitikia wito wa serikali wa kufanya sala na dua za kumwomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kupambana na korona. Tulimtanguliza Mungu. Kama mnavyofahamu, ugonjwa huu ulizusha hofu na taharuki kubwa, sio tu hapa nchini bali duniani kote. Na leo nimeshukuru sana, nilipoingia humu sikumuona mtu amevaa barakoa. Ningeshangaa sana kwamba ni nani huyo mchungaji ambaye hamwamini Kristo kwamba ni mponyaji? Ni nani asiyetambua nguvu ya Kristo, nguvu ya Mungu, wakati unashikilia Biblia unaenda kuhubiri kanisani? Kwa hiyo siku zote Mungu ni lazima atangulie mbele. Ninyi mmethibitisha hilo, asanteni sana. Na ndiyo maana ninasema kwa dhati, nilipoingia hapa nimemuona Mungu yuko hapa. Sisemi kwa unafiki, nasema kwa dhati kutoka moyoni. Na Baba Askofu Mkuu, kama niko hai, ninaambiwa mkutano huu mnafanya mara mbili kila baada ya miaka miwili. Usisite kunikaribisha hata kuwa msikilizaji tu. Nasema nitakuja, na sio lazima nikae huku mbele, nikae hata huko nyuma niyasikilize mapenzi ya Mwenyezi Mungu yakihubiriwa na kanisa hili la TAG. Lakini swala la mwisho, lakini sio kwa umuhimu, linahusu uchaguzi mkuu. Kama mnavyofahamu, mwezi Oktoba mwaka huu nchi yetu itafanya uchaguzi mkuu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar, wabunge, wajumbe wa Baraza la Uwakilishi pamoja na madiwani. Uchaguzi ni zoezi muhimu katika kupata viongozi kwa njia ya kidemokrasia. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa viongozi wote wa dini nchini kutumia nafasi mlionayo kuwahimiza waumini wetu kushiriki kwenye uchaguzi huo, hasa kushiriki siku ya kupiga kura. Na bahati nzuri, kama ulivyoeleza Baba Askofu Mkuu, haitakuwa Jumamosi, haitakuwa Ijumaa, wala haitakuwa Jumapili. Itakuwa siku ya kazi, na siku hiyo itakuwa ya mapumziko. Hatuna budi kumwomba Mwenyezi Mungu atupatie viongozi wenye maono, wachapakazi na wazalendo kwa taifa letu. Tusiangukie mikononi mwa viongozi wabadhirifu, wa binafsi au vibaraka, maana kazi ya viongozi kama hao huwa ni kubomoa badala ya kujenga, kung'oa badala ya kupanda, na kutawanya badala ya kukusanya. Hivyo Mwenyezi Mungu atujalie hekima ili tufanye maamuzi yaliyo sahihi. Zaidi ya hapo, kama mnavyofahamu, katika baadhi ya nchi wakati mwingine zoezi la uchaguzi limekuwa chanzo cha kuzuka kwa vurugu na fujo. Kwa msingi huo, ni waombe waheshimiwa viongozi wa dini kuliombea na kuliweka taifa letu kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu ili tuweze kumaliza salama uchaguzi wetu huku tukiendelea kubaki na amani, umoja na mshikamano kama taifa. Kwangu mimi ninaliona taifa la Tanzania muhimu zaidi Kuliko mifarakano ya mambo mengine. Napenda kuwathibitishia kwa upande wetu sisi serikali, kama nilivyoahidi hapo nyuma, tumejipanga kuhakikisha uchaguzi mkuu unakuwa huru na wa haki. Hivyo nawasihi wanasiasa wenzangu, tujipange kufanya kampeni za kistaarabu, tusitumie lugha za kuwatisha wananchi wetu. Niwaombe pia Watanzania tuwakatae wanasiasa wenye kuhubiri chuki na kutoa maneno ya vitisho. Wanafanya hivyo kwa vile hawana sera za kuambia wananchi, lakini pia kwa sababu wanajua vurugu zikitokea wao wanapo mahali pa kwenda kuishi. Kwa hiyo siku zote sisi Watanzania tukasimame kama taifa moja. Vyama visitugawe, dini zisitugawe, makabila yasitugawe. Sisi tuishi tukijua tuna Mungu wetu mmoja na ndiye mtawala mkuu wa taifa hili la Tanzania. Nina imani kubwa viongozi wa dini wakisimama tutavuka salama. Baada ya kusema hayo, narudi tena kukushukuru sana Baba Askofu Mkuu. Unaongoza vizuri, unafanya kazi yako vizuri. Ninakumbuka wakati uliponipigia simu miaka kadhaa imepita, nilipoongea na wewe niliona ni mtu tofauti sana. Endelea kuliongoza kanisa hili la TAG. Hata kufanya mkutano kama huu ni nguvu za Mwenyezi Mungu zinazokusimamia wewe. Huwa si kitu rahisi kufanya mkutano wa nchi nzima, si kitu rahisi. Halafu unafanya mkutano, watu wenyewe unawakuta wana raha, wana suti nzuri nzuri, wamependeza. Maana yake maisha yao sio mabaya mabaya sana. Lakini hata kama kuna shida ndogo ndogo, Kristo amezimaliza. Kwa sababu katika Kristo hakuna shida. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana, na ndiyo maana namalizia nikisema leo nimeuona uwepo wa Kristo, leo nimeuona uwepo wa Mungu mahali hapa. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu libariki kanisa la TAG. Mungu zibariki dini na madhehebu yote nchini. Mungu ibariki Tanzania. Mungu abariki maaskofu na wachungaji wote. Asanteni sana.